Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na JUMALOKOLE, MARIO Mtumbadi, PAULA mwana wa Kajala. Moja ya posti ambayo ameiposti MARIO kwenye ukurasa wake wa Instagram, anadhihirisha ya kwamba anauaminisha umma amekufa ameoza kwa PAULA Kajala. Humwambii kitu, huwezi ukamshauri kitu, huwezi ukamshauri kitu MARIO akakuelewa kuhusu PAULA Kajala. Amekufa ameoza. Ushauri yako apeleka angani, sio kumshauri aachane na PAULA Kajala. Moja ya posti ambayo ameposti MARIO kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kumsifia sana mrembo huyu. Ameweza kuposti na kuandika moja ya ujumbe, akaposti video fulani hivi ambacho unakitazama hapo, lakini akaandika moja ya ujumbe safi kabisa, akasema kwamba nyie muoneni tu kwenye TV live ndo utamkimbia huyu mtoto alivyoumbwa. Wewe mtazame hivyo hivyo kwenye TV, lakini ukikutana naye live utamkimbia. Mtoto ameumbika na ameumbwa jamani, uzuri wake hauelezeki. Kisha akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Sasa JUMALOKOLE baada ya kuona ujumbe huu amekuja akatia neno, ameandika moja ya ujumbe wake safi kabisa, akasema kwamba anapendwa bwana na Omari basi anavimba kanavimba kenyewe, kinapendwa bwana na Omari basi kinavimba chenyewe, akaweka emoji za kucheka. Inaonekana kabisa bwana Omari anakapenda kinomanoma haka karembo. Lakini sasa maoni ya wadau mbalimbali wamesema kwamba MARIO amelogwa. Amelogwa kalogeka. Unaweza ukamwambia sasa hivi amfukuze Chino na MARIO akafanya hivyo. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba ana nyota kali na pesa, alafu bila kusahau ni kazuri pia jamani, ebu acheni makasiriko hayo. Tujuane tunampenda PAULA kwa kuweka emoji za makopakopa. Tujuane tunampenda PAULA. Unaambiwa ana nyota ya pesa huyu mrembo, ana nyota ya kupendwa, ana nyota alafu ni mzuri. Lakini huyu akasema kwamba ukisema kwamba ukiwa mzuri alafu hauna akili zinazoumia ni sehemu za siri, ukimpenda wewe inatosha. Ukiwa mzuri alafu hauna akili zinazoumia ni sehemu za siri, ukimpenda wewe inatosha jamani. Pesa zipo unazozisema, pesa zipi hizo ambazo wewe unazizungumzia wewe? Lakini huyu akasema kwamba wanamuonea wivu tu mtoto wa watu. Lakini huyu akasema kazuri bana. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwambieni uzuri pasipo akili zinazoumia ni sehemu dash dash. Akasema lili. Lakini huyu akasema kwamba mfanyabiashara wa mwili kwenye ubora wake. Oh, akaweka emoji za kucheka, mfanyabiashara wa mwili kwenye ubora wake. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe ni msanii na unachukia warembo, na hao ndo tunatoa sapoti kubwa kwa vijana chege. Lakini huyu akasema kwamba atamwambia mmewe nyie kolabo jamani. Lakini huyu akasema kwamba kwa kweli huyu dada ni kazuri, hajajichubua, ana rangi yake kabisa. Lakini huyu akasema kwamba MARIO sasa hivi alipofikia hata PAULA akimwambia amfukuze kazi Chino mwana anakubali, yani amekufa ameoza, kalogwa kalogeka. Oh, unaambiwa kalogwa kalogeka. MARIO dawa sasa zimemshika palipo, vimemshika vilivyo. Lakini huyu akasema kwamba sawa, ila Pau yake ya tofauti sana. PAULA wa kawaida sana jamani, kazuri sana ka PAULA. Dada Pau lizuri jamani, mimi hapa nalipenda sana, ila habari hazinogi. Lakini huyu akasema kwamba ndo maana Vanny Boy alikimbia kumbe. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona Juma umechukia Faima na Dana ndio mrembo kuzidi wote Tanzania, lakini mtoto mbichi kabisa huyu ila nyie haya bana, akaweka emoji za fire nje mnunue tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba TV gani anaonekana huyu, mbona mimi natumia DSTV simuoni wala simjui.
Oh, TV gani huyu anaonekana mrembo PAULA, mbona huyu anatumia DSTV, hamjui wala hamfahamu. Lakini huyu akasema kwamba hivi huyu PAULA angekuwa na uzuri kama watunda tungelala kwa amani kweli? PAULA angekuwa na uzuri kama watunda tungelala kwa amani kweli? Lakini huyu akasema kwamba hata sisi tulikuwa hivyo hivyo, lakini wapi? Lakini huyu akasema kwamba anapendwa wapi wewe Omari, anataka kusasambua tu, hakuna jingine. Lakini huyu akasema kwamba walishasemaga wahenga kuwa mzuri wa umbo na kukosa akili, kinachoumia ni dash dash. Wahenga wanakwambia walizungumza kitambo miaka ile. Lakini huyu akasema kwamba msusi wa kujitegemea, tangazo hilo. Lakini huyu hapa akasema kwamba mkojo mweupe wa maji huo, huo ni mkojo mweupe wa maji. Maoni ni mengi sana, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.